Bwana asifiwe, mtu wa Mungu. Karibu kwenye chaneli yetu, na leo tutajifunza habari za mchungaji wa kambo. Mchungaji wa kambo, unachotakiwa kujua ni kwamba mchungaji wa kambo hawezi kukufikisha kwenye ndoto ulionayo, au hawezi kukufikisha kwenye ndoto unayotakiwa kuwa nayo. Hawezi kukufikisha mahali unakotakiwa kufika. Mchungaji wa kambo hawezi kazi hiyo, hawezi. Hawezi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema kwa sababu, kumbuka, mwanadamu ni kiumbe aliyepotea. Baada ya kupotea, basi ni oda maalum ambayo alitoa Mungu kwamba wanangu wametoka machoni pangu, sasa nahitaji mtu wa kunisaidia kuwarudisha nyumbani mwangu, nahitaji watu warudi kwangu. Mwanadamu ni kiumbe aliyepotea. Kwa hiyo oda hii inahitaji watu waaminifu tu, wazalendo ndio wanaweza kufanya kazi hii, lakini wachungaji wa kambo hawawezi kufanya kazi hii, hawawezi. Inahitaji uaminifu mkubwa sana. Unaweza usinielewe, labda nitoe mfano huu. Mchungaji wa kambo ninamfananisha na baba au mama wa kambo. Naweza nikatoa mfano katika eneo hili kwa sababu nina uzoefu sana katika eneo hili. Mpaka mimi kufikia hapa wamama ambao nimepita mikononi mwao, ambao wameishi kabisa na mzee wangu, baba mzazi, ambao wamekuwa nimekaa kwao. Wamama nimepita mikononi mwa wamama kambo watano, acha waliofuata huku mbele na wapembeni wasiojulikana, watano walionilea. Kwa hiyo nina uzoefu mkubwa juu ya watu hawa. Ninaposema mchungaji wa kambo hatofautiani na mama wa kambo au baba wa kambo, na maana hii kwamba au mtoto wa kambo. Kuna matatizo katika watu hawa. Mchungaji wa kambo, mama au baba wa kambo au mtoto wa kambo, au watu nitawazungumzia. Lakini nimeanza na kusema kwamba mchungaji wa kambo hawezi kukufikisha katika ndoto unayotakiwa kufika au unayotakiwa kuwa nayo, au hawezi kukufikisha mahali unakotakiwa kufika. Kwa sababu gani? Namfananisha na watu hawa, baba wa kambo au mama wa kambo au mtoto wa kambo. Ni watu ambao wana tabia zinazofanana, zinazoelekeana kwa namna moja au nyingine. Nikusomee eneo moja kabla sijaendelea. Mathayo 10 mstari wa 37. Nitapasoma. Inasema kwamba apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi hanistahili. Tabia za mama wa kambo, tabia za baba wa kambo, tabia za mtoto wa kambo zinafanana. Kwa nini? Yaani mtoto wa kambo wakati analelewa na mama wa kambo anakuwa na namna fulani, anakuwa kiwaza vingi, anakuwa anawaza vingi kwamba kwanza huyu sio mama anayenizaa. Yaani haimuingia akilini kabisa, haimuingia akilini, anakuwa na namna tu ya kuwaza mambo kama hayo yanayomchafua kwamba huyu mama si anayenizaa. Kwa hiyo kwa sababu hiyo inatengeneza mpaka mkubwa kumwelewa yule mama, au hata kama mama ana maelekezo fulani mazuri, Lakini mtoto, picha inayojengeka ni kwamba kwanza sio mama anayenizaa. Haamini kama mama anayemzaa anaweza kawa na nia njema, anaweza kawa na nia njema, ani aamini, piga ua garagaza, haipo hiyo. Lakini wakati huo huo mama wa kambo naye anawaza, kwanza huyu mtoto sikumzaa, kwanza huyu mtoto sikumzaa, huyu sio damu yangu. Sasa kuna maeneo aimuingia akilini kuwa na moyo wa uzalendo katika damu anayohisi sio ya kwake. Kwa hiyo kuna namna hiyo aingia akilini, aingia akilini. Naongea haya kwa sababu nimeishi nao. Walikuwa wakinitamkia maneno magumu ambayo mama hawezi kumtamkia mwanaye, hawezi, lakini yalikuwa yakitamkwa mbele yangu. Ni vitu ambavyo nilikuwa nikitafakari, naona nasema kweli hii ngumu kumeza, hii ni maji na mafuta, haviwezi kuchangamana, haviwezi kuchangamana. Kuna kitu kimoja tu chaweza kuwachanganya, lakini mwanadamu wa tabia ya asili haiwezekani. Kwa hiyo huku mama anawaza, huyu mtoto si wa damu yangu, hivi inawezekanaje kuwa na moyo wa uzalendo kabisa kama damu yangu? Yaani hiyo piga huwa haingia akilini. Huku na mtoto naye akiwa na wazo hilo hilo, huyu mama hakunizaa. Yaani kumchukulia kwa moyo wa uzalendo inakuwaga ngumu, haingia akilini. Kwa hiyo wakati huo huo baba wa kambo naye anawaza hivyo hivyo. Tumeshuhudia vingi kwa wazazi wa kambo, wa baba wa kambo wanatamani hata anapompenda mama fulani ambaye ana watoto, basi anamwambia ili tuendelee pamoja, ikibidi hao watoto tuwaue, ikibidi hao watoto tuwaue ili tuendelee na mimi. Kwa hiyo aingia akilini kabisa kumchukulia kwa moyo wa uzalendo ule, moyo wa uzalendo kwamba yani hii sio damu yangu, yani aingia akilini, inakuwaga ngumu sana, inakuwa ngumu sana. Kwa hiyo mchungaji wa kambo namfananisha kama watu hawa watatu, baba wa kambo, mama wa kambo na mtoto wa kambo, zile tafakari wanazokuwa nazo. Basi mchungaji wa kambo anakuwaga na namna hizo, kwa sababu yeye hayuko kwenye ule mkondo, hayuko kwenye mkondo ambao ni wa kimungu ambao utawakusanya. Ukisoma hapa inasema apendaye baba kuliko mimi hanistahili. Unaona kabisa huyu aliyetoa oda ya kuwakusanya watu ambao wamepotea kwenye uso wake, ana ajenda fulani ya kuwakusanya pamoja. Kwa hiyo anatengeneza mbinu fulani kwamba wakati natafuta kuwakusanya pamoja, yeyote ambaye ataonekana ana namna za kuwa upande fulani, akihisi upande fulani ni wa damu yake, akihisi upande fulani ni wa eneo la kwake, basi anakuwa na moyo wa uzalendo upande fulani, halafu upande mwingine moyo wa uzalendo hauko. Basi huyu mtu huyu aliyetoa ajenda ya kuwakusanya watu hawa waliopotea kwake, anatoa ajenda hii kwamba ikiwa kuna mtu atalalia upande mmoja, huyo anistahili, huyo anistahili, kwa sababu anahitaji watu watakaokuwa kwenye mkondo fulani, mkondo fulani, mkondo fulani, mkondo wa haki, mkondo wa moyo wa uzalendo, moyo wa uzalendo. Madam tu wote ni wa baba mmoja, haijalishi huyu kapitia njia ya tumbo fulani, kapitia tumbo fulani, kapitia mkoa wa kabila fulani, hiyo haimpi shaka. Yeye anachojali tu watu wangu wamepotea. Kwa hiyo yeyote atakaye pokea oda hii na msii asiwe na namna za kulalia upande mmoja. Unaona? Kwa hiyo mchungaji wa kambo hawezi kukufikisha mahali huku ambako huyu aliyetoa oda kasubiri.
Kasubiri nani mwaminifu atafanya kazi niliyompatia ya kunitafutia kitu changu kilichopotea na kuniletea mahali hapa. Kwa hiyo amekaa mahali, lakini huyu mchungaji wa kambo hawezi kukufikisha. Ndani ana mashaka makubwa, kwa sababu hayuko kwenye ule mkondo wenyewe, ule mkondo wa haki wa kukufikisha kwa Baba, ule mkondo. Wakati nahangaika kutafuta mtu gani wa kunilea, niliwahi kutana na mtu fulani akasema, ikiwa utalelewa na mchungaji, alitoa fafanuzi hiyo, nilimwelewa. Ikiwa utalelewa na mchungaji ambaye ana mpango na Mungu, alitolea mfano kwamba ikiwa utalelewa na mchungaji ambaye hana mpango wa kuingia mbinguni, basi jua unaro. Na mchungaji wa kambo ana namna hizi, hana mpango wa mbinguni, hana mpango wa kuishi kwenye mkondo wa haki, hana mpango vyote. Ni sawa na baba wa kambo na mama wa kambo. Kwa hiyo hata kama kuna jambo jema unatakiwa kufanyiwa, bado kuna namna tafikiri, huyu sio mwanangu, hii mali yote kuliko iende kwa huyu, hainiingia akilini, hainiingia akilini. Kwa hiyo kuna vitu moyo wake na mali yake hawezi kujitoa mzima mzima kwa umoyo wa uzalendo, hawezi. Kwa hiyo mchungaji wa kambo ana namna hizi, ana namna hizi. Kwa hiyo wakati mwingine anaweza kapindisha maandiko ambayo yatakusaidia kufikia malengo fulani ya hatima kubwa, kwa sababu anajua yuko kwenye ule mkondo, hayuko kwenye mkondo unaotakiwa. Kwa hiyo anaona ni kukupelekako wewe aingia akilini, aingia akilini. Kwa hiyo hawezi kukufikisha, anakuwa na mashaka makubwa, anakuwa na hila nyingi, anakuwa na namna ambazo hatamani ufikie level fulani. Ndio maana ukiona wachungaji wa leo wanajikita sana, hata ukienda kwao na hali ngumu, wanatamani wakukombe na kidogo ulichonacho. Au ni wachungaji wa kambo. Mungu akupe neema sana ya kuwajua, akupe neema sana ya kuwajua. Mchungaji wa kambo anafanana na mama wa kambo na baba wa kambo na mtoto wa kambo. Mimi ninamshukuru Mungu kwa injili ya kiongozi wetu Mbarikiwa Mwakipesile. Imenipa kujua mambo mengi. Imenipa kujua hata wale mama kambo waliokuwa wakinitamkia maneno magumu. Imenipa kujua kwamba kwanza mimi nilikuwa mzigo kwao. Walinilea, waliishi na mimi, walianza kuwa na majukumu ya kulea mtoto kabla wajapata watoto wa kwao. Kwa hiyo nilikuwa mzigo kwa namna moja au nyingine. Walinipikia ugali, walinisihi, lakini walifanya majukumu ambayo hawakuwa wakimfanyia mtoto wa kumzaa. Kwa hiyo hata hivyo walijitahidi. Kwa hiyo injili hizi zimenipa kuwa na tafakari kubwa. Kwa hiyo mpaka hapa sio rahisi kuwaraumu wote walionitamkia maneno machafu. Nilijua cha kwanza mimi nilikuwa mzigo, nilikuwa mzigo kwao. Hata kwa kipande fulani ambacho nilihisi ni kama walikuwa kinionea na kunitesa, basi niliona walijitahidi sana, walikuwa wakifanya majukumu ambayo sio yao, sio yao. Kwa hiyo walijitahidi kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo lile wazo la mtoto wa kambo, injili hii imenibadilisha. Kwa hiyo wanaweza tu kuishi katika hili ni wale waliobadilishwa na maneno ya kitabu hichi cha uzima, kitabu cha Biblia. Hichi ndicho chaweza kukusaidia kutoka kwenye namna za mtoto wa kambo, zile tafakari baba, kutoka kwenye namna za baba wa kambo, kutoka kwenye namna za mama wa kambo, kutoka kwenye namna za mchungaji wa kambo. Waliobadilishwa tu ndiyo wanaweza kuishi kwenye namna ambazo hawana tafakari Mbaya juu ya mwingine, wao wanakuwa na tafakari moja kwa sababu wanakuwa kwenye mkondo mmoja wa haki. Wote wanakuwa wamebadilishwa na neno la Mungu au na uweza wa Mungu, maneno ya Mungu kupitia mtu fulani, mtu fulani wa Mungu au mtu wa Mungu moja kwa moja. Kwa hiyo waliobadilishwa tu, waliobadilishwa wakatoka kwenye tabia za asili, wakatoka kwenye mawazo ya asili, wakatoka kwenye maneno ya asili, basi hao ndio wanaoweza tu, hawawezi kuishi kwa kupimiana tena, kwa sababu tatizo lililopo baina ya mtoto wa kambo, baina ya mama wa kambo au baba wa kambo, tatizo lililopo pale, kila mmoja anakuwa amempimia mwenzie kwamba hivi huyu mtoto hivi huyu mtoto ananichukuliaje huyu? Huyu mtoto ananichukuliaje? Huku na mtoto na hivi huyu mama ananichukuliaje huyu? Kwanza kunizaa huyu. Hivi ananichukuliaje huyu? Hivi ananituma maji ya kunywa au ya hivi kama nani? Mbona kuna eneo anaweka amri kama nani? Kama nani? Huyu na hii toto vipi au linanigomea, linakuwa na kiburi kwa sababu hata kama mtoto amechoka linakuwa na kiburi kwa sababu silizai. Kwa hiyo kila mtu anakuwa na nyongeza nyingi, zile nyongeza nyingi ambazo kiuhalisia linakuwa ni tatizo la udhanifu, linakuwa ni tatizo la udhanifu. Kwa hiyo baba wa kambo, mama wa kambo, mtoto wa kambo, tatizo linalosumbua zaidi ni udhanifu. Udhanifu tu ndo linasumbua na linachukua shida sana kwenye maisha yote mpaka kufikia wakati wa kuanza kujitenga. Kwa hiyo mchungaji wa kambo, Mungu akusaidie sana kumtambua, akusaidie sana kumjua. Biblia inasema mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Kwa unaona kabisa ni mchungaji ambaye hategemei kuwafilisi. Yaani ni mtu anakuwa ni kama vile basi kapewa oda. Bila shaka unatakiwa kama wewe ni kazi aliyopewa, basi natakiwa punda afe mzigo ufike. Yaani kama ni ng'ombe kapotea, basi ng'ombe ukimpata fika akiwa amenona, maana yake ulikuwa ukimchunga vizuri, ulikuwa ukimlisha vizuri, ulikuwa ukimlinda na mbwa mwitu, simba, wanyama wakali, ulikuwa ukimlinda mpaka umemfikisha sehemu husika akiwa salama kabisa, akiwa salama. Lakini hawa wenzetu hawa ni wapolaji. Kwa hiyo Mungu akutie nguvu, Mungu akushike, akuongoze sana, akusaidie sana, akusaidie sana. Mi nafikiri tumshukuru Mungu. Amen.